Zaidi ya waonyeshaji 2800 wameleta mashine zao mpya katika maonyesho haya ambayo yanahusisha sekta mbalimbali ikiwemo ujenzi, bandari na mashine za uchimbaji madini.
We are showcasing larger, more comprehensive and smarter products.
更大的起重机、更大的水 平钻、斜挖钻，有更大的场展面积，有1万多平米的这个布展。
Our equipment, including the exhibition setups, is tailored to meet our customers' full scenario solutions, highlighting integrated equipment packages for a variety of environments.
然后第 二呢，说更全，因为我 们这本次布展的话是覆盖我们全国的110多款产品组合系列，包括 73 款核心自主研发的零 部件，覆 盖了产业链的 上下游。
Many of these solutions are customized for mining scenarios, both domestically and internationally.
当然还有一个词儿是更智慧，就是我们所有的设备。
Tukio hili pia linatumika kama jukwaa la mikataba ya biashara na kutoa fursa za kutiwa saini kwa makubaliano kati ya watengenezaji na wateja wa kigeni, kusaidia kupanua wigo wa biashara wa watengenezaji.
Yeah, actually we give the orders 40 units concrete pumps and 10 units tower cranes to sell in Turkey and Middle East region. In the future, we will make it different product lines.
Kadri sekta ya ujenzi ya kimataifa inavyoendelea, Bauma China imeona ongezeko la mahitaji ya mashine za kisasa kutoka kwa magari ya kiotomatiki hadi uchunguzi wa mbali ili kuboresha ufanisi na usalama. Bidhaa zinazotumia AI na suluhu za Internet of Things, yani IoT, zinabadilisha utendaji na matengenezo na kuashiria mabadiliko kuelekea teknolojia za ujenzi za akili bandia salama zaidi.
Teknolojia hii inapunguza gharama ya kazi, inaboresha usalama na kuongeza ufanisi. Muhimu zaidi, kupitia udhibiti usio na dereva, uchunguzi wa kidijitali na uendeshaji wenye akili, tunaweza kufikia udhibiti kamilifu.
Maonyesho haya yamedumu kwa siku 4 hadi Ijumaa, yakitoa muhtasari wa mustakabali wa mashine na teknolojia.